Leo tunao furaha kuwatangazia kwamba kazi ya baada ya kukamilisha utaratibu wa michakato ya wanafunzi waliomba mikopo, kuwachakata kwa makini sana ili kuhakikisha kwamba wale wenye vigezo walio wenye sifa wanapangiwa mikopo. Kazi hiyo imetimia leo na majina ya waliopangiwa mikopo sasa yako tayari. Kinachofuatia sasa kuanzia leo ni kupeleka pesa za malipo ya wanafunzi kulingana na utaratibu wa vyuo tofauti. Kwa hiyo tunao furaha kuwatangazia kwamba baada ya kuwa tumepokea udahili, taarifa za udahili kutoka kwa wenzetu wa TCU, tumechakata na wanafunzi wa mwaka wa kwanza, hao ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza wapatao 47,305, 47,305 wa mwaka wa kwanza tu. Hao ni wanafunzi wapya wamepangiwa mkopo. Na lengo la mwaka huu wanafunzi wa mwaka wa kwanza watakaopangiwa mkopo ni 54,000. Kwa hiyo kiasi kidogo kilichobaki kitatangazwa katika siku kama siku 4-5 zijazo. Kwa hiyo 47 wamekwisha pangiwa mikopo mwaka wa kwanza, na fedha waliopangiwa hawa 47,000 ni bilioni 150 watalipwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Kati ya hao, kitu kingine ambacho ni I think the good news pia ni kwamba idadi ya wanawake wasichana waliopangiwa mikopo imeongezeka, inazidi kuongezeka kwa miaka yote mfululizo. Mwaka jana wastani ilikuwa ni kama asilimia 37 hivi na 6, sasa hivi mpaka sasa ni asilimia 42. Yaani kati ya hao waliokwisha pangiwa mikopo sasa hivi asilimia 42 ni wasichana, na waliobaki 26,964 ni wa kiume. Awamu ya pili itatangazwa baadaye, ni tarehe 15, na hii itatangazwa baada ya kuwa kawaida tunafanya utaratibu, tunapotangaza tunafahamu kwamba kuna round ya mwisho ambayo inachakatwa ya admission ya udahili. Itakapopatikana kile kiasi kilichosalia cha takriban 6,000-7,000 hivi kitatangazwa na fedha zitapelekwa vyuoni. Nasisitiza kwa sababu vyuo vinaanza kufunguliwa tarehe 23. Kwa hiyo kuanzia sasa na kabla vyuo havijafunguliwa, hawa wote wa mwaka wa kwanza 47,000 waliopangiwa mikopo pesa yao itakuwa chuoni, lakini na wanafunzi 44,600 hawa ni wale wanaoendelea mwaka wa pili, wa tatu, wa nne na watano ambao taarifa zao za matokeo zimeshatufikia na wao wamepangiwa bilioni 155, na wanafunzi takriban 40,000 waliosalia, kadri taarifa zao zinapopokelewa kwetu tutawapangia mikopo na itapelekwa huko vyuoni kwao. Kama kawaida, wale ambao mpaka tunafika kutangaza awamu ya mwisho watakuwa hawajapangiwa wanapata fursa ya kukata rufaa. Tutatangaza utaratibu wa kukata rufaa kwa wale ambao wanakuwa wanazo nyaraka na taarifa za ziada ambazo zitawawezesha kupangiwa mikopo pia. Kwa hiyo hii ni kutoa fursa kwa wanafunzi na waombaji ambao wanakuwa wamepata changamoto za kukamilisha taarifa zao za kuomba mikopo. Mwaka huu tunakuja kivingine, na hii ni habari njema kwa wanafunzi kwamba sasa hivi hii mikopo iliyotangazwa hii kila mwanafunzi atakwenda kuipata kwenye SIPA. Mwanafunzi ana akaunti yake inaitwa SIPA, SIPA, SIPA. Yaani maana wanafunzi watakuwa wanajisipa sasa. Kwa hiyo ukishapangiwa mkopo wako unakwenda kwenye SIPA, unatazama taarifa za mkopo wako, alafu baadaye utakufikia. Na katika ile akaunti ya SIPA pia kutakuwa na taarifa nyingi zaidi ambazo zitakuwa zinaonesha kiasi alicholipwa mwanafunzi anapolipwa na hata malipo ya baadaye ya mihula inayokuja na hata miaka mingine ya masomo. Kwa hiyo na hii ni akaunti ambayo, akaunti ya SIPA ni ile ambayo wanafunzi walifungua wakati wanaomba mikopo. Kwa hiyo hii ni akaunti ya mwanafunzi mwenyewe ambaye alifungua wakati anaomba mkopo na taarifa zake zote zinawekwa mule ambazo zinahusiana na mkopo wake. Kwa hiyo tunawakumbusha wanafunzi wote kwamba sasa hivi kilichobaki ni kukamilisha taratibu za utaratibu wa kujisajili wanapofika vyuoni kwao, hasa wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wakati wa kipindi cha maelekezo almaarufu orientation weeks watapewa utaratibu ili wanapokamilisha utaratibu wao waweze kupata fedha zao. Mtakumbuka kwamba takriban kwa mwaka wa pili sasa tunafanya malipo kidijitali. Ndio maana unaona tukishakuwa tumetangaza kama hivi, katika siku moja siku mbili pesa inakuwa imefika.
Kwa hiyo takriban wanafunzi wote wanaoendelea na masomo ambao walijisajili kwenye mfumo wetu wa DDIS, Digital Disbursement Solution, watapata malipo yao mara moja.